Ah, kipenzi huyo.
Inaita mpaka nimechoka. Uko nje? Ah, nijua umetoka.
Aha.
Mume wangu. Ndio shoga yangu.
Alafu mimi naomba nikwambie. Unajua mke wangu, mimi ni mwanaume. Najua unatambua fika. Tumekaa kwa furaha kwa muda mrefu sana. Lakini furaha yetu bado haitoshi. Najua unatambua nina uhitaji kiasi gani mtoto. Mimi nahitaji mtoto. Najua sawa, na wewe tumepambana kwa pamoja. Swala la sisi kufanikisha kupata mtoto, lakini tumeenda tukawa tumeshinda. Sasa sijajua shida ni wewe, upande wa ukoo wenu, labda kuna watu wamekuchezea au la.
Na nilichokuomba mimi mume wangu, yaani ushauri. Nataka kuomba. Maana hospitali tumejaa sana. Mwenyewe unaona. Nilichokuomba mume wangu, yaani tushirikiane bega kwa bega ndio usitoke.
Huyo shoga yako ambaye unasema wewe anakujua mganga, huyo mganga ni wapi? Kwa sababu wasio wakawa ni hao waganga wa hapa Dar es Salaam ni matapeli. Una uhakika ni mganga kweli ambaye anaeleweka?
Mume wangu, na uhakika 100%. Maana mwenyewe alisaidiwa na tatizo hilo hilo.
Kama swala limekuwa hivi na umeamua hivyo, basi hilo ni jambo zuri. Ila mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani tena mume wangu?
Swala la kutafuta mganga niache mimi nitafute. Mimi mwenyewe pia nina rafiki yangu anaweza kunisaidia tukapata mtaalamu mzuri ambaye anaweza kutusaidia.
Basi sawa.
Na lakini sijakukatalia. Kama utaendelea na wewe kufanya mpango basi sawa. Tufanye kote na kote. Ila nilikuwa natamani ungenipa nafasi kidogo nitangulie mimi. Sawa?
Sawa.
Sawa. Basi haina shida. Wewe kaendelee na kazi zako.
Sio kwa mchana. Au unatoka?
Pika, pika, lazima tule.
So nipike afu na umesema naenda kwa rafiki yangu. Takerana.
Ah, hamna. Wewe kapike.
Niambie ndugu wangu. Nguru kwako. Sasa mtu kae uniambie. Haya poa. Kuzula. Shida yangu tunataka ushauri.
Shauri gani?
Unajua shoga yako miaka nenda miaka rudi kwenye ndoa sijapata hata mtoto.
Wewe.
Tumehangaika mimi na mume wangu hospitalini. Yaani tumejua tumehangaika. Tumehangaika sana. Kwa nikuja kwa shoga yangu ili moja ataka ushauri. Maana nakujua wewe mchakalamu, waganga waganga unawajua na unafahamu.
Aswa hapa umefika. Si unaelewa shoga yangu, hapa umefika. Kuna mtaalamu mmoja anamjua huko. Utakupeleka shoga yangu na mtoto utapata, si unanielewa? Huko utakupeleka wewe muda wako.
Ndio maana nakupenda ndugu wangu. Maana nimetoka huko nyumbani kasema moja kwa moja hapa naenda kwa udugu wangu.
Hata usijali, hapa umefika ndugu yangu.
Peleka na jambo lako.
Na uhakika, maana mume wangu nimempa uhakika kabisa mume wangu.
Uhakika 100% shoga yangu, au niamini?
Nakuamini ndugu wangu.
Sasa hilo limeisha shoga yangu. Hilo imefika. Hilo limeisha, tosha.
Na siri yako. Sasa utoke hapo tena, jambo langu nikwambia hivyo na shida ya kuzaa tena uende kunitangazia, sitaki.
Hiyo siri yako mimi na wewe. Hiyo imeisha.
Haya. Haya poa, nenda kwenye safari zako. Haya.
Bwana zangu.
Salimia unaenda kumgangia huko.
Poa, baadaye basi.
Ah.
Kinamile ndeja sindeje ndege sindezi yale ndege sindezi yale zamileli yanje jumala. Achukuru chile oye kinamile ndeja sindeje ndege sindezi yale ndege sindezi yale zamileli yanje jumala.
Odi mganga.
Karibu, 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 karibuni,
Asante.
karibuni na ujua ujio wenu. Karibuni mkae niweze kuwasaidia.
Sawa.
Karibu,
Kaka.
karibuni mkae, karibuni, msiogope, msiogope, karibuni mkae na ujua ujio wenu nitawasaidia. Msiogope, karibuni.
Asante.
Hapa mmefika, kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Karibuni, karibuni.
Asante, asante.
Okay, nipo kwa ajili ya kuwasikiliza. Haya, elezeni shida yenu. Karibuni,
Asante mganga.
nipo kwa ajili ya kuwasikiliza shida yenu.
Mganga, mimi tatizo langu kubwa sana mpaka kufika hapa.
Karibu mzazi.
Uzazi. Uzazi wangu kwa shida sana.
Ndio,
Toka nipate ndoa sijapata ujauzito.
nimeuona ujio wenu toka mbali, nimeona shida yenu na ninaona kabisa mna mwaka karibia wa 8 huu hamkufanikiwa kupata furaha yenu ya ndoa yenu. Najua mna amani, lakini furaha zaidi ipo kwa ajili ya kupata mtoto. Nitawasaidia na hilo jambo litakwenda kuwa sawa.
Nitashukuru sana mganga kunisaidia, maana nimehangaika sana.
Usijali, hapa umefika bwana mkubwa. Matatizo yenu yapo kwa wenyewe, watu wawili mna matatizo. Sasa nataka nitibu hilo tatizo muende kufanikiwa kumpata mtoto ambao ndio furaha yenu mnayoitarajia kwa muda mrefu. Sawa sawa
Cha kwanza mganga, tutashukuru sana kama utatusaidia.
sawa
Kwa sababu mimi tangu nimemuoa mke wangu, huu ni mwaka wa 5 sasa.
sawa sawa.
Tunahangaika kwenye mahospitali, tunahangaika kutafuta mtoto, lakini tunakosa. Sasa kama wewe utatupa dawa ambayo itatusaidia, tutashukuru sana.
Hapa mmefika, hapa mmefika na tatizo lenu linakwenda kukwisha na maisha yenu yanaenda kubadilika, mnapata furaha yenu ambayo ni mtoto. Sawa sawa. Kikubwa mzingatie tu masharti nitakayowapa katika dawa hiyo. Sawa sawa. Kuna dawa nitawapa, lakini nikishawapa dawa hiyo hamtakiwi kuzungumza na mtu yeyote barabarani mpaka mtakapofika nyumbani. Hamtakiwi kuzungumza na mtu yeyote wala kugeuka nyuma mkishatoka hapa. Sawa sawa.
Sawa
Mkishavunja sharti hilo, basi mtakuwa mmevunja dawa yangu na itakuja kuonekana ni sio kweli. Lakini mkifanya kama ninavyowaambia, mnakwenda kufanikiwa. Sawa. Oi chukuru chile hoye kinamile nakwenda kufanikiwa. Kama hata hii dawa nakupa inaenda kufanikisha jambo lenu. Nenda kaifanye, kaichinde vizuri kiponde ponde, kisha iweke kwenye uji au chai ya asubuhi mnaipata wewe na mkeo. Baada ya hapo, ninapowapa hapa, haitakiwi mgeuke nyuma wala kuongea na mtu yoyote mpaka mtakapofika nyumbani. Sawa sawa, mnaweza kwenda.
sawa.
Asante mganga.
Mkishafanikiwa jambo lenu, mtaleta shukrani yenu hapa. Sawa sawa.
Lazima mkishafanikisha jambo lenu, siwezi kuwatajia gharama ya hiyo dawa, lakini mkishafanikisha jambo lenu mtaleta shukrani zenu, mtajua nini cha kufanya. Sawa sawa.
Sawa. Sasa mganga, ina maana katika matumizi ya hiyo dawa hakuna masharti yoyote kwamba labda kuna namna ya
Yaani hakuna masharti mengine zaidi ya haya ninayowaelekeza. Mkitoka hapa msigeuke nyuma, mkitoka hapa msizungumze na mtu yoyote, na mkifika nyumbani, hata wakati anaandaa mama chai ya asubuhi au kitu chochote cha asubuhi, ataiweka kwenye chai au uji, halafu mtakunywa kwa kutwa mara, yani mara kila asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa siku mara mbili.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa. Sawa. Tuondoke.
Nendeni muende mkafanikiwe.
Asante.
Asante mganga.
Haya haya, karibuni tena, karibuni.
Oh.